Uamuzi wa Mahakama Kuu uliokubali ukodishaji wa viwanda vinne vya sukari vya umma kwa kampuni za kibinafsi umeibua hofu katika maeneo ya ukuzaji miwa na mgawanyiko mkubwa miongoni mwa wakulima ambao sasa wanahoji mustakabali wao.
Hiyo kampuni ikichukuliwa na mtu, wafanyikazi ambao wanafanya hapo kazi ambao ni watu kutoka huku kwetu watapoteza kazi.
Hii serikali yenye Mheshimiwa Rais ako ndani, hiyo ndiyo serikali ilikuwa ya kwamba wakati alikuwa Minister of Agriculture waliuza Pan Paper.
Jaji Chacha Mwita ametoa uamuzi huu ambao sasa unatoa nafasi kwa ubinafsishwaji wa viwanda vya sukari vya Nzoia, Chemelil, Muhoroni na South Nyanza. Ni uamuzi ambao baadhi ya wakulima wanahofia utawaathiri vibaya zaidi kiuchumi.
Sisi ambao tulikuwa tumepeleka miwa huko, madeni yetu yako huko, hayo madeni yatafutiliwa mbali na sisi tupoteze pesa.
Hata hivyo, serikali inasisitiza kuwa ubinafsishaji utaimarisha sekta ya sukari inayoregarega na kuimarisha utendaji na kupunguza madeni.
And the leasing program is going to give us the resources to pay our hard-working farmers bonus.
Lakini wakulima hawana uhakika kuwa kweli watanufaika kama serikali inavyodai.
Kama sasa sisi wananchi tutaanza kuumia kabisa. Kama Pan Paper ilianguka hivi, wakapea muhindi, muhindi akakodesha manyumba zote zikaisha.
Kinachosalia kwa wakulima ni matumaini kuwa ubinafsishaji wa suhula muhimu utawaletea maendeleo makubwa, japo wanashauku.
Sasa wakipatia kiwanda kama Nzoia Sugar kwa mtu binafsi, mashamba zetu zitapotea na kila kitu kitapotea.
Linda Koskei, Runinga ya K24.